Ni kwamba kwanza ningezungumzia tu kwamba Ahmed Rajab amezungumza jambo zuri kwamba endapo leo Urusi inaanguka kwa mfano, basi NATO itakuwa imesogea sana sana, na inasogea kuelekea wapi? Ukiangalia zaidi mwenyekiti, inasogelea kwenda China. China ambalo nalo linaonekana ni tishio kwa NATO au ni tishio la Marekani, ambayo mimi naweza kusema kwamba kwa kuweka vizuri aliyosema hapo David Monda ni kwamba NATO kwa kweli ni Marekani. Hivi leo Marekani ikijitoa, sidhani kama NATO inaweza ikajiendesha kwa hesabu hizo. Lakini kwa kusema namna hiyo ni kwamba sasa kama Marekani ni tishio kwa Uchina na inazidi kusogea, usalama wa China unaonekana ni Urusi. Urusi imara, basi ni kama vile China nayo ni imara, adui anakuwa bado yuko mbali, yuko magharibi. Ikianguka Urusi tu mwenyekiti, Marekani anahamia kuitishia China, japo wanaendelea kuitishia mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona anachosema Ahmed Rajab kweli kwamba vita hii kwa kweli inaendelea na inaweza ikaendelea sana huko mbeleni, na kwa sababu kama nilivyosema awali, Putin, Rais Putin, nisiseme Urusi, mimi niseme Putin. Putin hayuko tofauti na NATO, wote ni wababe, wote ni wavamizi, wote wameleta uharibifu mkubwa sana duniani. NATO sioni mahali popote ambapo imewahi kuchangia amani. Mpaka sasa hivi barani Afrika, mwenyekiti, tuna kidonda. NATO ilipoingia kwenda kumng'oa Gaddafi kule, uharibifu uliotokea kule ni mkubwa sana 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 kwa kweli mwenyekiti. Si tu kwamba waliacha ombwe la uongozi, ombwe la usalama Libya, lakini pia ni hatari hata kwa Ulaya, kwa sababu sasa imekuwa pako wazi, ni njia ambayo mtu anaweza akafanya chochote hadi wakaweza kufika Ulaya Waafrika ambao wanataka kutoroka kwenye Afrika yetu nzuri, na wao ni tishio masuala la wahamiaji haramu. Kwao wamejikuta pia wamejichafua, imeshiriki kwenye uchafu mwingi kama ambavyo Putin naye amewahi kushiriki kwenye uchafu mbalimbali na vita mbalimbali, iwe ni Chechnya, iwe ni Syria, iwe ni Abkhazia, iwe ni Georgia, hata Afghanistan. Urusi naye ni mkorofi kama alivyo NATO. Mimi ninaona ni mababe wawili au wahalifu wawili ambao wako vitani, kila mmoja anampinga mwingine. Akishindwa tu mmoja ni hatari. Aliwahi kusema David Monda huko kwamba tukimwacha Urusi aimege hiyo Ukraine, hataishia hapo, kwa sababu ndiko alianzia. Alimega Crimea ikamnogea, sasa kamega majimbo makubwa manne Ukraine, na kusema ukweli, labda aliitaka Ukraine nzima. Hawezi kuishia hapo. Anayebandua gogo habandui mara moja. Akifanikiwa kubandua moja tu, atataka abandue gogo lote, amenogewa. Kwa mimi ninaona kwamba, kwa maoni yangu, nahofia kwamba inawezekana tuko kwenye mwanzo wa vita kuu ya dunia ya tatu, au ndo tumeishaingia tayari.
Haya, asante Gwandumi Mwakatobe.
Ndio.
Ahmed Rajab, tuzungumzie kidogo kuhusu swala la Sweden. Kabla rais wa Marekani Joe Biden kusafiri kuja Ulaya siku ya Jumapili, palikuwa na kitisho kwamba angeweza kupata aibu kidogo kwa kushindwa kumshawishi rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuachilia mbali masharti yake ili kuiruhusu Sweden ijiunge na NATO. Na mchakato wa Uturuki kuridhia Sweden kuwa mwanachama huenda ukaendelea hadi msimu wa mapukutiko, kwa mujibu wa kauli ya Rais Erdogan aliyoitoa siku ya Jumatano mjini Vilnius, na mwenyewe anasema pengine mpaka mwezi Oktoba. Wanachama huu wa Sweden huenda pengine ukasubiri subiri. Unaona kwamba bunge la Uturuki litakuwa na ile ari ya kuendeleza huu mchakato na kuukamilisha, au pengine unaona pengine kunaweza kuwa na mabadiliko na pengine hali ikageuka?
Mimi nafikiri kwamba hali inaweza ikageuka. Kwa sababu nini Uturuki inachotaka? Uturuki kwanza ilisema kwamba inapinga kwa sababu inataka iingizwe katika jumuiya ya Ulaya, EU.
Naam.
Lakini hizi ni jumuiya mbili kama nilivyoashiria pale mwanzo, jumuiya mbili tofauti zenye masharti tofauti ya wanachama. Kwa hivyo kwa hapo Uturuki haina hila, lazima ishindwe kwa hilo. Lakini Uturuki pia inataka Sweden ichukue hatua nyingine za kubadili sheria zake ziwe ni kali zaidi kwa ugaidi. Na kama tunavyojua kuna makundi kadhaa yenye kupinga serikali ya Bwana Recep Tayyip Erdogan yenye makao yao katika Sweden, na wanachama wao, wapiganaji wao wanaruhusiwa kuwa katika nchi hiyo na kufanya watakavyo, kwa sababu Sweden inasema kwamba ina uhuru na kwa hivyo inawapa uhuru wa kujieleza. Na tena mambo yamezidi kuharibika hivi karibuni kwa kuchomwa moto Quran, kitabu kitakatifu kwa Waislamu, katika siku ya Eid al-Hajj kule Sweden. Jambo hilo bila shaka limezidi kuwachochea Waturuki kama lilivyowachochea Waislamu wengine katika sehemu nyingine za dunia. Kwa hivyo Uturuki itataka Sweden ichukue hatua kali zaidi dhidi ya ugaidi. Hilo ndilo taka lao kubwa, na ingawa Uturuki inasema kwamba inachukua hatua hizo, lakini inafungwa mikono yake kwa ile dhana ya uhuru wa mawazo na uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo kutakuwa ni msuguano kidogo, lakini nafikiri mwishowe patapatikana aina ya mwafaka ya kuweza kuifanya Uturuki iridhike na mageuzi ambayo Sweden inaweza kuyafanya.
Ahmed, Joe Biden, rais huyu wa Marekani, ameanzia ziara yake huko Uingereza, akakutana na Rishi Sunak huko, na amekwenda katika mkutano wa NATO na anakamilisha ziara yake ya Ulaya nchini Finland. Finland ambayo hii iliwasilisha ombi pamoja na Sweden kutaka kuwa mwanachama wa jumuiya ya NATO, na mnamo Aprili Finland ikaruhusiwa kuwa mwanachama. Kwa hiyo Biden amekwenda kutembea huko Finland, kuitembelea nchi ambayo ni mwanachama mpya wa jumuiya hii ya NATO, muungano huu wa kijeshi. Unaitathmini vipi kwa ujumla wake ziara ya Joe Biden Ulaya, kuanzia Uingereza kwenye mkutano wa NATO mpaka kufikia Finland? Amefanikiwa?
Nafikiri kwa maono yake atakuwa amefanikiwa, kwa sababu amekuja Uingereza ambapo kidogo kulikuwa na sintofahamu hasa kuhusika na mambo ya Ireland ya Kaskazini, na vile vile kama unakumbuka katika wakati wa kutawazwa Mfalme Charles watatu, Bwana Biden hakuonekana na kidogo kulileta manunguniko kidogo hapo Uingereza. Na vile vile kuna jambo nyingine ambalo la kuchekesha, lakini inaonyesha jinsi huyu bwana alivyo katika akili zake na uzee wake, kama tulivyo sisi wazee wengine, kwamba mwenyeji wake bwana Sunak amekuwa akishindwa kumtamka sawa sawa. Imeshatokea mara mbili tatu huko nyuma kwamba wamekutana na akamwita kwa majina mengine ambayo akatamka vibaya majina yake. Kwa hivyo hayo vile vile imeleta manunguniko na vichekesho vichekesho, watu wakacheka cheka kumcheka cheka. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba hapa Uingereza hasa na pia katika Ufaransa na Ujerumani, Bwana Biden amewaudhi watu wengi sana kwa kusema kwamba iko tayari Marekani kupeleka silaha za cluster Ukraine, na silaha hizo kwa tunavyojua zina madhara makubwa, zimepigwa marufuku na mataifa chungu kadhaa ya dunia na jumuiya za haki za kibinadamu na mashirika mengine ya haki za kibinadamu yamekuwa pia yakipiga kelele kupinga matumizi ya silaha hizo ambazo zimetumiwa inavyosemekana, na kuna ushahidi wa hayo katika Israel imetumia dhidi ya Wapalestina na kuleta maafa mabaya kabisa kushinda silaha nyingine ambazo zinatumika, kwa sababu athari zake si za sasa tu, lakini hata baadaye, katika miaka ijayo kadhaa baadaye, watoto wanaweza kuchukua yale mabomu wakifikiri kwamba labda ni vitu vya kuchezea, vikianguka na zikaja zikaripuka, yakaripuka ile mabomu ya cluster. Kwa hivyo kwa hilo hajafurahisha wengi, na sidhani kwamba ataona kwamba kwa upande huo amefanikiwa, lakini kwa jumla ukitazama mwenyewe ataona kwamba amefanikiwa kuja, na bila shaka Ukraine hawakupenda kwamba Marekani tangu mwanzo imesema haitokubali Ukraine iwe mwanachama kwa sasa, kwamba haiko tayari kuingizwa katika jumuiya hiyo. Jumuiya ambayo inasema ni jumuiya ya kujihami ya nchi hizo za Atlantic Kaskazini, lakini inavyoonyesha ni kwamba ina malengo mengine, na kwa hivi sasa inabururwa na Marekani. Na kama alivyosema Profesa Monda, Marekani inatoa fedha nyingi sana kusaidia umoja huo, ndio yenye kuchangia fedha nyingi kabisa kuliko wanachama yote mwingine. Na ukiangalia bajeti ya ulinzi wa Marekani, pesa ambazo au fedha ambazo Marekani inatumia katika NATO ni kasoro ya 6% Ya bajeti ya kila mwaka ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Kwa hivyo tunaona kwamba uwezo wake wa kifedha Marekani ndio unaofanya uwe na nguvu, na nguvu hizo zinafanya jumuiya hiyo iwe inaifuata Marekani, na jumuiya hiyo nchi zake zinataka silaha kama nilivyosema, na silaha hizo zinanunuliwa kwa kiwango kikubwa kutoka makampuni ya silaha ya Marekani.